Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mithali 7:10 anasema hivi, natazama mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba, mwerevu wa moyo, ana kelele na ukaidi, miguu yake haikai nyumbani mwake. Haleluya. Sura na uso wako usivitie vitu vya ukahaba ili uonekane mzuri. Neno la Mungu ambaye ni Mungu mwenyewe anakataa. Haleluya. Lengo ni nafsi yako ikombolewe, lengo ni uokolewe. Wapenzi, msiipende dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba akumo ndani mwake. Huyu natazama mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba. Mavazi, kuna mavazi ya kikahaba yanajulikana. Sasa kama unahitaji ukombozi wa nafsi yako, unahitaji kuonekana, unahitaji amani, achana mavazi ya kikahaba. Sura yako usiitie mavazi ya kikahaba, uso wako usiitie vitu vya kikahaba. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Hebu tuangalie kitabu cha Ezekieli 16. Haleluya. Amen. Anasema kuanzia mstari wa kwanza, anasema hivi: neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, uujulishe Yerusalemu machukizo yake, useme Bwana Mungu auambia Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti. Na katika habari za kuzaliwa kwako, siku uliyozaliwa, kitovu chako hakikukatwa wala ukuoshwa kwa maji usafishwe, ukutiwa chumvi hata kidogo, wala ukutiwa katika nguo kabisa. Hapana jicho lililokuhurumia ili kutendea lolote la mambo hayo kwa kukuhurumia, lakini ulitupwa nje uwandani kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa katika siku ile uliozaliwa. Nami nilipopita karibu nawe nikakuona ukigaagaa katika damu yako, nalikuambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Naam, nikikwambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Nalikufanya kuwa maelfu elfu kama mimea ya mashamba, ukaongezeka na kuzidi kuwa mkubwa, ukapata kuwa na uzuri mno. Matiti yako yakaumbwa, nywele zako zikawa zimeota, lakini ulikuwa uchi, una nguo. Alimfanya kuwa mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alikuwa uchi. Yesu, ukiokoka ukampokea Yesu, anakufanya kuwa mzuri, unabadilika. Lakini angalau uwe na maarifa na ukombozi wa sura nafsi yako. Usipokuwa na maarifa ya kumtumia Yesu akubadilishe, utakuwa umeokoka lakini unaonekana rafu. Utakuwa una Yesu lakini unaonekana rafu. Utakuwa na Yesu nawe una Yesu, lakini kwa kuwa una maarifa unatumia vile vitu tena vya kidunia. Umeokoka lakini kwa kukosa maarifa unaendelea kutumia vile vitu vya kidunia, vya kikahaba. Amen. Utasoma mpaka mstari wa 63. Utakwenda mpaka mstari wa 63. Haleluya. Hebu tuangalie Mwanzo 27. Haleluya, haleluya. Mwanzo 27 mstari wa 10 utakwenda mpaka mstari wa 27. Anasema hivi: kisha utampelekea baba yako apate kula ili akubariki kabla ya kufa kwake. Yakobo akamwambia Rebeka mamaye Esau, ndugu yangu ni mtu mwenye malaika na mimi ni mtu laini, labda baba yangu atanipapasa nami nitakuwa machoni pake kama mdanganyifu, nami nitaleta juu yangu laana, wala si baraka. Mamaye akamwambia, laana yako na iwe juu yangu mwanangu, usikie sauti yangu tu, enenda ukaniletee wana mbuzi. Akaenda akamtoa akamletea mamaye. Mama yake akafanya chakula kitamu namna ile aliyependa babaye. Kisha Rebeka akatwaa mavazi mazuri ya Esau mwanawe mkubwa aliyokuwa nayo nyumbani, akamvika Yakobo mwanawe mdogo, na ngozi za wanambuzi akamvika mikononi na katika ulaini wa shingo yake. Naye akampa Yakobo mwanawe mikononi mwake hicho chakula kitamu na mkate aliofanya. Akaja kwa baba yake akasema, babangu. Akasema, mimi hapa. U nani wewe mwanangu? Yakobo akamwambia babaye, mimi ni Esau mzaliwa wako wa kwanza. Nimefanya kama ulivyoniambia. Ondoka tafadhali, ukae kitako, ule mawindo yangu, ili roho yako inibariki. Isaka akamuuliza mwanawe, imekuwaje umepata upesi namna hii? Mwanangu akasema, kwa sababu Bwana Mungu wako amenifanikisha. Isaka akamwambia Yakobo, karibu tafadhali, ili nikupapase mwanangu, nione kwamba wewe ndiwe mwanangu Esau ama sio. Basi Yakobo akambarikia Isaka babaye, naye akamkaribia Isaka babaye, naye akampapasa akasema, sauti ni sauti ya Yakobo, lakini mikono ni mikono ya Esau. Wala hakumtambua, kwa maana mikono yake ilikuwa kama mikono ya Esau ndugu yake yenye malaika. Basi akambariki, akamuuliza, wewe ndiwe kweli mwanangu Esau? Akasema, ndimi. Akasema, niletee karibu nami nipate kula mawindo ya mwanangu, ili roho yangu ikubariki. Akamsogezea karibu, naye akala. Kisha akamletea mvinyo akanywa. Isaka baba yake akamwambia, njoo karibu sasa ukanibusu mwanangu. Akakaribia akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake, akambariki akasema, tazama, harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sura na ngozi yako, ulaini, ngozi yako ina malaika au ina mapepo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Sura na uso wako inavutia watu wa kubariki au inavutia watu wa kulaani? Bwana Yesu asifiwe. Sio unapita wanakusonya, ah, huyu naye amezidi na yeye amezidi. Wanakusonya kwa sababu gani? Kuna vitu unazidisha, kuna vitu havitakiwi unavifanya, lakini unajiona ni kawaida. Kwa sababu gani? Umefungwa nafsi, unahitaji ukombozi, unahitaji kukombolewa kwa damu ya nani? Ya Yesu. Haleluya. Sura na uso wa nafsi yako. Amen. Kutoka 29 au tuangalie Ufunuo sura ya 9. Ufunuo wa Yohana sura ya 9. Amen. Mstari wa kwanza hadi wa 6. Ufunuo wa Yohana sura ya 9 mstari wa kwanza hadi wa 6 nasema, malaika watano akapiga baragumu, nikaona nyota iliyotoka mbinguni imeanguka juu ya nchi, naye akapewa ufunguo wa shimo la kuzimu. Akalifungua shimo la kuzimu, moshi ukapanda kutoka mle shimoni kama moshi wa tanuru kubwa. Jua na anga vikatiwa giza kwa sababu ya ule moshi wa shimoni. Nzige wakatoka katika ule moshi, wakaenda juu ya nchi, wakapewa nguvu kama nguvu walionayo nge wa nchi. Wakaambiwa wasiazuru majani ya nchi, wala kitu chochote kilicho kibichi, wala mti wowote, ila wale watu wasio na muhuri ya Mungu katika vipaji vya nyuso zao. Wale watu ambao hawana muhuri wa Mungu katika vipaji vya nyuso zao. Uso wako uwe na muhuri ya Mungu ambayo ni jina la Yesu na Roho Mtakatifu. Unapachikwa muhuri pap kwenye uso wako. Unapachikwa muhuri wa Roho Mtakatifu, unapachikwa muhuri wa jina la Yesu. Wengine kwenye vipaji vya nyuso zao wana 66 666, Wewe kwenye uso wako kuna jina la Yesu, kuna na Roho Mtakatifu. Baada ya kumpokea Yesu unahitaji ukombozi. Tuweke nuru, tuweke muhuri wa Yesu kwenye paji la uso wako, ukaangae mjini, ukaangae mashambani. Amen. Anasema wakapewa amri kwamba wasiwaue bali wateswe miezi 5, na maumivu yao yalikuwa kama kuumwa na nge aumapo mwanadamu. Na siku zile wanadamu watatafuta mauti wala hawataona kamwe, nao watatamani kufa, nayo mauti itawakimbia. Ambao hawana muhuri wa Mungu. Muhuri wa Mungu ni jina la Yesu. Amen. Katika paji la uso wako linahitaji uwe na muhuri wa Yesu ambao ni muhuri wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo 13:11 mpaka 18. Ufunuo 13:11 mpaka 18 anasema, kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwanakondoo, akanena kama joka, naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye aifanya dunia na wote wakaao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilipona. Naye afanya ishara kubwa, hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu, naye awakosesha wale wakaao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi. Akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote waisujudie sanamu ya mnyama wauawe. Naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume na katika vipaji vyao vya nyuso zao. Bwana Yesu asifiwe. Ehe, akasema tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa anachapa ile, yani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Hapa ndipo penye hekima yeye aliye na akili na hesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu na hesabu yake ni 666. Kwa hiyo kuna wengine wanaosujudia sanamu hizo tunazosema, automatically utashangaa wana chapa ya mnyama ambayo ni 666. Hakikisha unampokea Yesu, unatiwa chapa ya jina la Yesu kwenye uso wako. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndo ufunguo, chapa ya jina la Yesu ndo ufunguo wa kunyakuliwa, ndo ufunguo wa kuwa na uzima wa milele. Lakini ukikaa kwenye sanamu, sanamu zipo za aina mbalimbali. Kuna sanamu zile tulizozoea, kuna sanamu ambazo ziko kwenye mwili wako ambazo unazitumainia ili uonekane uko mzuri. Kuna sanamu nyingine ambazo ni maumbo ya sanamu ambayo yanainajisi sura yako na uso wako. Bila shaka umekwisha kunielewa. Hayo yanakaribisha pia mnyama. Unaweza ukashangaa umejiungamanisha na mnyama 666 bila wewe kujua, kwa kupenda vitu vya ziada kwenye mwili wako, kwenye sura yako na uso wako. Hakikisha unapata chapa ya jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana.